Kwa kama hizo taarifa hazipo, manake huyo mchezaji ni batili na kanuni ziko wazi. Ni kunyang'anya pointi kwa michezo yote aliyocheza. Lakini kuna faini, lakini vile vile kuna kufungiwa kwa maana ya timu husika au mchezaji. Kadi ya adhabu ambazo zipo, lakini huo ndio msimamo. Sasa kama kuna chochote kiko nje ya utaratibu, manake regulation lazima ifate.
Kwa mazingira hayo na kwa sehemu ya raia ambaye anakidhi vigezo vya kucheza ligi ya Tanzania.
Ndio maana nasema swala la uraia wa mchezaji ni tofauti kabisa na maombi ya raia wa kawaida. Unapoongelea miaka 5, hizo ni vigezo vya raia mwingine wa kawaida. Mchezaji anaweza akaomba leo, baada ya miezi 2 3 akapewa uraia. Hivi ni vigezo vya sheria za kimataifa, sio za Tanzania wala sio za Kenya. Kwa hiyo hilo wala sio issue tena la discussion kwamba huyu alipataje uraia, ilikuwaje. Huyo ni mchezaji ambaye ni professional, tunasema professional, sio amateur wala sio mchezaji wa nani. Huyo ni profession player. Kwa hiyo profession player wana vigezo vyao, umeona. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana ajira. Kwa akiomba kupata uraia sio issue wala sio nani hilo, na alijaanza kwake, wako sahihi. Lakini kama taratibu hazijafuatwa, nimetoa vigezo. Kama hizo taratibu hazijafuatwa, maana yake ni kwamba kanuni hiyo ya nani ya FIFA itachukua mkondo wake. Kwa hiyo kusema kwamba vigezo vimefuatwa, kwa sababu mimi sijaona hayo maombi yake.
Ndio.
Alafu jambo la pili ni taarifa ambayo nimeikuta tu, mimi sikuwepo nchini, nimeikuta hiyo taarifa.
Okay.
Kwa hiyo huyu aliye allege, kwa sababu kisheria anaye allege maana yake anatakiwa approve.
Naam, habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo unafahamu, wakati wote Like Media inakupa uchambuzi, story mbalimbali ambazo zinahitaji ukina na kuzifanyia utafiti wa ndani kabisa ili kukupa taarifa za kimichezo. Na kama ambavyo unafahamu, siku za hivi karibuni kuna sakata ambayo inahusu klabu ya Simba ambayo ilienda pale TFF kwa ajili ya kupeleka malalamiko yao kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwa ajili ya kupeleka malalamiko yao kuhusiana na kile kitu ambacho wameona kinastahili kupelekwa pale, hasa kuhusiana na Mohamed Damaro Camara ambaye inasemekana anacheza ligi ya Tanzania kama mzawa, wakati yeye ni mchezaji kutoka pale Guinea, kwa maana alishia kucheza timu kutoka pale Guinea, kwa maana kwenye ligi na mambo mengine kama hayo. Lakini mambo yamekuwa mengi sana mara baada ya taarifa za hapa na pale, lakini nikasema nimtafute mwanasheria ambaye amebobea katika masuala ya michezo mbalimbali ya kimataifa, Peter Mshikilwa, ili tuweze kuzungumza kuhusiana na hili, pengine anaweza kutufafanulia kwa undani na wewe ukaelewa zaidi kinachoendelea sasa hivi. Peter Mshikilwa, habari ya muda huu?
Salama, habari za kwako?
Safi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu aisha.
Ya, nimesema ni kutafute kidogo niweze kupata vitu ambavyo pengine tunaweza kupata picha zaidi ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi, hasa kuhusiana na swala la Damaro Camara ambaye ni mchezaji wa Yanga kwa sasa. Simba wameenda pale TFF, wameenda kushtaki kuhusiana na Yanga kumtumia mchezaji ambaye ni raia wa Guinea, lakini anatumika kama mchezaji mzawa kwenye ligi, na Yanga na wachezaji 13 mpaka sasa hivi ndani ya kikosi chake nje ya kanuni ya ligi kuu ambayo inasema inatakiwa kuwa na wachezaji 12. Sasa Damaro ni mchezaji wa 13 na Simba ametafiti, umegundua kwamba anatumika kama mchezaji ambaye ni local player. Kwa upande wako, kwa misingi ya FIFA na kanuni zake na taratibu, ili unaweza ukalizungumziaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Kiko sawa sawa au kuna vifungu ambavyo vinapingana na utaratibu ambao upo sasa?
Sasa nafikiri cha msingi lazima watu waelewe, unajua utaratibu wa mchezaji au kupelekwa kwenye association nyingine inategemea na ITS au ile tunaita International Transfer Certificate, ambazo taarifa zake zinakuwa zimeingizwa.
Ndio,
Lakini mfumo ambao unatumika ndio TMS, Ndio mfumo wa FIFA ambao unatumika. Sasa kama taarifa za kubadilisha hizo federation kutoka ya Guinea kuja ya Tanzania hazikufanywa, basi hayo ni makosa, ni kinyume cha kanuni za FIFA. Lakini sasa kama taarifa zilifika TFF lakini TFF wenyewe wakashindwa kuzifanyia kazi, sasa hilo pia ni kosa la federation kama federation. Lakini kikubwa tunachoangalia ni hizo ITC yake sasa hivi inasomekaje? Inasomeka kwamba anatokea federation ya Guinea au anatokea federation ya Tanzania.
Kwa maana kwa loko, manake loko inasemekana kwamba kwa utambulisho wa TFF wanasema ni loko, lakini kwenye utambulisho wa FIFA wanamtambua kama ni international, manake mchezaji kutoka Guinea sio mzawa wa Tanzania na achezi kama mzawa wa Tanzania.
Sasa hayo ndo makosa ambayo yanatakiwa ya nani. Sasa sijajua upande wa pili ambao unaoleta malalamiko wenyewe wamefanya utafiti gani na kujiridhisha kwamba huyo taarifa zake zina utata. Lakini nachoweza kusema kwamba kikanuni na kiutaratibu, huo ndio utaratibu ambao unatakiwa kufuata. Sasa weza na uraia au ana uraia kama haviko kwenye ITS yake, na taarifa hizo ni lazima zishirikishwe kwenye federation zote, yani federation ya Guinea na hiyo federation ya Tanzania kwa maana ya TFF. Kwa kama hizo taarifa hazipo, manake huyo mchezaji ni batili na kanuni ziko wazi. Ni kunyang'anya pointi kwa michezo yote aliyocheza. Lakini kuna faini, lakini vile vile kuna kufungiwa kwa maana ya timu husika au mchezaji. Kadi ya adhabu ambazo zipo, lakini huo ndio msimamo. Sasa kama kuna chochote kiko nje ya utaratibu, manake regulation lazima ifate.
Na pengine taratibu ambazo kwa sababu wewe ni mtaalamu wa sheria za kimataifa kwa za michezo, FIFA, kasi na maeneo mengine. Hii ni kwa ajili ya kutoa elimu sasa ili watu waweze kuelewa zaidi kuhusiana na masuala ya kisheria. Taratibu ambazo zinatakiwa azifate mchezaji unapobadilisha kwa maana ya kubadilisha association, anatakiwa afanye kitu gani hasa, na kanuni za change of association zinasemaje? Anatakiwa, yani kuna vigezo gani vya msingi ambavyo anatakiwa kuwa navyo ambavyo vinamruhusu sasa apate urahisi kubadilisha, lakini pia kwenye urahisi pia kuna ugumu gani kwenye masuala hayo?
Ukisema ugumu, mimi sijui kama huyo msamiati uko sawa, ugumu.
Ndio.
Maana sioni kama kuna ugumu. Swala kwamba taratibu zikifuata, anapobadilisha association moja kwenda association nyingine, vitu ambavyo vinaangaliwa ni uraia wa mchezaji husika na maombi yake. Ambayo sasa kikawaida kiutendaji ni kwamba ni federation husika na federation nyingine ambazo zina communicate kwamba huyu mtu kabadilisha uraia na ameingia kwenye utaratibu mwingine. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote ambao una nani, na ikumbuke kwamba uraia wa wachezaji duniani sio wachezaji wa mpira, wachezaji wa michezo yote uko tofauti na maombi ya uraia wa watu wengine wote.
Ndio.
Ukumbuke kwamba lifespan ya mchezaji ni muda mfupi. Sasa mikataba ya kimataifa ilivyoweka ni kwamba mchezaji anaruhusiwa kuchukua uraia wa nchi nyingine pale itakapokuwa amefuata vile vigezo. Ukumbuke Bahrain sasa hivi wana timu ya wakimbiaji ambao 90% ni raia wa Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hilo sio issue wala sio swala la kudiscuss swala la uraia. Swala ni kwamba zile taratibu zimefuatwa, na kama zijafuatwa, kanuni iko very clear.
Sasa hizo taratibu manake kwa jinsi ambavyo sisi ambao hatujasomea sheria hii za michezo kimataifa tunazifahamu kwamba mfano Damaro hajazaliwa Tanzania, baba yake, nyanya na ndugu zake wote hawapo Tanzania, manake uasili wa Tanzania hana, lakini pia hajakaa miaka 5, zile taratibu ambazo tunazielewa kwa haraka haraka tu kwamba lazima zifuatwe.
Pengine kuna sababu nyingine ambayo inaweza kumpa nafasi ya kupata urahisi wa kuchezea ligi ya Tanzania kwa mazingira hayo na kuwa sehemu ya raia ambaye anakidhi vigezo vya kucheza ligi ya Tanzania.
Ndio maana nasema swala la uraia wa mchezaji ni tofauti kabisa na maombi ya raia wa kawaida. Unapoongelea miaka 5, hizo ni vigezo vya raia mwingine wa kawaida. Mchezaji anaweza akaomba leo, baada ya miezi miwili mitatu akapewa uraia. Hivi ni vigezo vya sheria za kimataifa, sio za Tanzania wala sio za Kenya. Kwa hiyo hilo wala sio issue tena la discussion kwamba huyu alipataje uraia, ilikuwaje. Huyo ni mchezaji ambaye ni professional. Tunasema professional, sio amateur wala sio mchezaji wa nani. Huyo ni profession player. Kwa hiyo profession player wana vigezo vyao, umeona. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana ajira. Kwa akiomba kupata uraia sio issue wala sio nani hilo, na alijaanza kwake. Kila siku linafanyika, sio kwa mchezaji yeye, wachezaji wengi, sio wachezaji tu wa mpira kama nilivyoeleza, na wachezaji wa michezo mingine. Kwa hiyo sioni kama hiyo ni issue kwamba swala amepataje uraia na nini. Na anapokuwa raia manake anaruhusiwa sasa kucheza kama mchezaji ambaye ni raia. Hakuna kigezo ambacho kinamnani yeye endapo zile taratibu zitafuatwa, manake yeye alikuja na ITC ya Guinea.
Ndio.
Sasa kama kapata uraia na wamefuata vile vigezo vya kubadilisha association, basi ana qualify yeye kuwa mchezaji wa local na sio mchezaji wa Guinea.
Kwa sababu wewe sheria za michezo kimataifa na ni mtaalamu kabisa wa sheria, unaweza ukatusaidia hivyo vigezo kwamba tuangalie kama kweli anaweza kama amekidhi na vitu vingine kama hivyo.
Sasa mimi sijahusika kwenye hayo maombi yake.
Ndio.
Nimeeleza vigezo. Kigezo kikubwa cha kwanza lazima uwe professional player. Yeye ni professional player. Nimeshaelewa. Na ana mikataba ya ajira. Hicho ndo kigezo ambacho kinampa yeye sifa ya kuwa mchezaji ambaye anaweza akaomba uraia. Ya pili, kuna maombi ambayo yanaweza akafanyika nchi na nchi. Kwa mfano mchezaji ni potential kwenye wanataka wamtumie, wanaweza wakaomba kumtumia mchezaji husika. Kwa ndio maana anasema vigezo hivyo sio kama vigezo vingine. Na ukumbuke kulikuwa na kesi, kuna wakili alipeleka kesi mahakamani.
Ndio.
Kuhusiana na utaratibu, na nafikiri ile kesi ilitolewa maamuzi, kwa sababu sheria za mikataba kwenye uraia wa wachezaji ziko very clear.
Kwa hiyo unaweza ukasema Yanga kwenye hili wako sehemu salama kabisa, kwa sababu Damaro aliomba uraia kupitia serikali na serikali ikamruhusu. Maana yake ni kwamba serikali ya Tanzania pamoja na Guinea walikuwa tayari wameshamalizana swala la uraia. Kwa hiyo FIFA hawana kizuizi chochote juu ya mchezaji kwa taratibu zake na sheria za FIFA.
Sasa naomba ni usinikoti vibaya. Mimi sijasema kwamba Yanga wako sahihi. Nimesema kama taratibu zilifuatwa wako sahihi, lakini kama taratibu hazijafuatwa, nimetoa vigezo. Kama hizo taratibu hazijafuatwa, maana yake ni kwamba kanuni hiyo ya nani ya FIFA itachukua mkondo wake. Kwa hiyo kusema kwamba vigezo vimefuatwa, kwa sababu mimi sijaona hayo maombi yake.
Ndio.
Alafu jambo la pili ni taarifa ambayo nimeikuta tu, mimi sikuwepo nchini, nimeikuta hiyo taarifa.
Okay.
Kwa hiyo huyu aliye allege, kwa sababu kisheria anaye allege maana yake anatakiwa approve kwamba mimi nimemtuhumu mtu fulani. Kwa hiyo anatakiwa athibitishe hiyo tuhuma za huyo mtu anayemtuhumu. Sasa labda hao waliomtuhumu wana taarifa zote mikononi mwao, wakijua kabisa kwamba kuna makosa yamefanyika.
Sawa, nitaka kufahamu pia kama ulizungumzia hapa kuhusiana na adhabu ambazo unaweza kukutana nazo. Mfano shirikisho, kama kuna afisa ambaye alirahisisha hii uhamisho huu bila kufuata taratibu za FIFA wenyewe, hasa kuna FIFA article 5, 6, 7 mpaka 9 ambayo inazungumzia vile vigezo.
Sijui nini ambacho kinaweza katokea huko baadaye.
Sasa mimi nisiwe kama mpiga ramli au ambaye na nani. Hivi ni vitu vya kisheria. Sasa tuone waliolalamika, tusubirie maamuzi ya baada ya kusikiliza hayo malalamiko, alafu tujue hiyo verdict itakujaje. Sasa kama kuna watu walihusika watendaji, basi kanuni na taratibu ziko very clear, watachukuliwa hatua, na kama kulikuwa na makosa kwa upande wa timu kumsajili huyo mchezaji, kanuni nazo ziko wazi. Nimeshayaeleza hayo. Kwa hiyo tusubirie baada ya maamuzi kuwa yametoka.
Na ulizungumzia kuhusiana na kuna wanariadha kutoka Kenya walikuwepo pale Beijing, manake ni kama wamehamishiwa uraia wao wakikimbia mbio kule Beijing. Pengine hiyo unazungumzia kwenye upande wa riadha, pengine wamepunguza makali hayo. Kwenye upande wa FIFA hii miaka 5 ambao wanasema mchezaji anatakiwa kae miaka 5 labda kwenye nchi, kama vigezo vya uasili wa wazazi na uzaliwa wake havijakidhi kukaa miaka 5. Kwenye upande wa FIFA nao bado wanalizingatia au nao wamefuata sasa standard ambayo umezungumzia ambayo inaweza katokea kutokana na professional, inaweza
Nimeshaeleza hiyo ni mikataba ya kimataifa. Hakuna sehemu imeandika miaka 5. Mchezaji, nimesema mchezaji sio mchezaji wa mpira. Mchezaji wa mchezo wowote ana qualify kuwasili au kupata uraia wa nchi husika pale atakapokuwa amefata vigezo. Na hivyo vigezo havihusiani hiyo miaka 5. Hizo ni taratibu za Tanzania. Taratibu za kimataifa, mchezaji anapouiwa anaona anaweza kuomba uraia na ana meet hizo vigezo, anaruhusiwa kupata uraia.
Okay. Basi mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi. Kama unaweza ukawa na chochote ambacho pengine sijakuuliza na ungetaka kuongezea angalau watu waelewe kuhusiana na mchakato, kwa sababu jinsi ambavyo umeelewa huenda kuna sehemu watu wanakosea au tunakosea kuzungumzia, lakini kwa sheria za FIFA zinazungumza hivi na hivi na hivi.
Watu wasio wanakurupuka waache uswahili. Yaani swala soma taratibu, ziko vile clear, ziko huko kwenye website, ziko kila sehemu. Kwa hiyo wasome. Hiyo ndio ninachoweza kukiongea kwa sasa.
Hasa ni sehemu gani hasa ambazo unahisi wamekosea, ambazo hata kwa uchache unaweza kuzungumza hii sehemu jamani zingatie?
Sasa nisijifunge kwa sababu mimi sikuwepo nchini na hili swala nimekuwa nikiliona tu kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo sina nani sana. Nachoweza kusema ni kwamba tuache umbumbumbu na uswahili. Watu wasome hizo kanuni, ziko very clear kwenye taratibu.
Peter Mshikilwa, mimi nikushukuru sana na najua nitakutafuta angalau tufanye kipindi ambacho mara baada sasa, kwa sababu ulikuwa upo safarini, angalau mara baada ya kupitia details, baadhi ya details nije nipate sasa picha nzima ya kile ambacho umekiona mara baada ya kupata utulivu na kujua vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na sakata la Damaro, kwa sababu unajua inawezekana nimekupigia haraka haraka kama ulivyosema ulikuwa safarini, inawezekana ukifanya research inawezekana tukapata kitu bora sana kutoka kwako kuhusiana na sakata la Damaro.
Karibu sana kaka.
Asante sana. Naam, huyo ni mtaalamu wa sheria ambaye amebobea kwenye sheria za kimataifa hasa masuala mazima ya michezo kutoka FIFA, kutoka pale kasi. Vyote hivi ni vitu ambavyo kwake vinacheza karibu naye kwa sababu ni mtaalamu wa michezo. Kuna baadhi ya vitu kavizungumza ambavyo huenda vikapata mjadala mkubwa sana, akisema watu waache umbumbumbu. Miaka 5 ambayo inazungumzwa haina mizizi zaidi ya kile ambacho tunakizungumza kuhusiana na sakata la Damaro. Sakata la Damaro ni sakata ambalo kwa namna ambavyo amezungumza mtaalamu wa sheria kutoka FIFA ni swala ambalo linatengeneza sura mpya kutokana na hiki ambacho amekizungumza mtaalamu wa sheria kwa maana Peter Mshikilwa ambaye kazungumza kwamba kuna kitu ambacho watu hatujakifahamu kwa sababu yeye ni mtaalamu wa sheria za kimataifa hasa katika michezo. Tutamtafuta wakati mwingine mara baada ya kufanya utafiti kama ambavyo tumeweza kuzungumza, na tutaweza kuzungumza kiupana sana ili aweze kutuonyesha zile article na mambo kadhaa, sheria na taratibu ambazo FIFA huwa wanazichukua kutokana na mazingira hayo ambayo yanakuwa yanatokea. Swala la Damaro bado ni bichi sana kwa sababu kamati Ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF bado haijakaa kuzungumzia hili swala. Ni taarifa kutoka tu kwa mwanasheria wa Simba ambaye aliliweka wazi kwamba Simba imeenda kufungua shauri TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwa ajili ya kupata tafsiri ya kwa nini Damaro anatumikia ndani ya klabu ya Yanga ikiwa Yanga hawajafuata taratibu na shirikisho halijafuata taratibu za FIFA kukamilisha usajili na uhamisho wa mchezaji ambaye anacheza kwenye ambaye ametoka kucheza kwenye shirikisho lingine kuja kwenye shirikisho jipya. Kwa hiyo bado kuna mambo mengi sana ambayo inaweza kaa na mkanganyiko hasa kwa kurejea kwa kile ambacho amekizungumza mwanasheria ambaye ni mtaalamu wa sheria za michezo kimataifa Peter Mshikilwa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umeichagua Like Media. Endelea kufuatilia na kujua mengi ya kimichezo ambayo pengine ulikuwa yafahamu na utaendelea kuyafahamu hapa kupitia Like Media. Mpaka wakati mwingine, chao.